Habari za saizi. Baada ya kutoa part 1 nilivyoongelea zile kozi zenye fursa Jeshini ambazo niliongelea, kulikuwa na drone operation, scuba diving, yani kupiga mbizi kwa kutumia kifaa cha kupumua chini ya maji, pamoja na film production. Sasa kuna watu, baadhi ya vijana walinicheki wakasema, "Da bro, mbona hizo kozi za kishua sana?" Basi mimi Mswax Info nikasema sio kesi, nikabidi nirudi maabara nitengeneze kitu kingine, nikawachambulia na nimewaletea kozi nyinginezo zenye soko Jeshini, sio Jeshini tu, hata popote pale. Twende tukaziangalie hizo kozi part 2 zenye fursa Jeshini. Kozi namba 1 ni sewing machine maintenance. Hapa naongelea matengenezo ya mashine za kushona. Kwa nini ina soko sana Jeshini? Sare za askari ni nyingi na zinatumika kila siku. Mfano, kuna kuchakaa, zinahitaji kushonwa au kurekebishwa mara kwa mara. Bila mashine bora na fundi wa matengenezo, kazi inasimama. Kwa hiyo wataalamu wa matengenezo ya mashine ya kushona wana fursa sana Jeshini. Lakini fahamu kuwa jeshi la polisi lina kitu kinaitwa internal workshop. Mara nyingi taasisi za kijeshi huwa ina vitengo vya ushonaji ndani yao, hivyo wanahitaji mtu anayejua kutengeneza mashine zikiharibika. Na mwisho, kwa nini mtaalam wa matengenezo ya mashine za kushona anahitajika sana Jeshini? Lengo ni kuokoa gharama. Badala kupeleka mashine nje zikiharibika, ni nafuu kuwa na fundi wa ndani. Kozi namba 2 yenye soko Jeshini ni motorcycle mechanics. Hapa naongelea ufundi wa pikipiki. Kwa mfano, polisi wanatumia pikipiki kila siku, zinafanya kazi masaa mengi, hivyo pikipiki zinahitaji service ya mara kwa mara, mfano matengenezo ya brake, clutch, engine na kadhalika. Uhitaji wa fundi wa ndani ili kuokoa muda na gharama. Na kozi ya mwisho kwa leo ni painting and sign writing. Hapa naongelea upakaji rangi na uandishi wa mabango. Kwa mfano, magari na pikipiki za polisi huandikwa namba, nembo na maandishi maalum. Hii ni kazi ya mtaalam wa sign writing. Kwa hiyo hawa watu wenye utaalam wa upakaji rangi na uandishi wa mabango bado wana fursa Jeshini.